Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Yametimia. Amadou Abdurrahman, msemaji wa serikali ya Niger, ametangaza kupitia taarifa kwamba nchi hiyo imefuta makubaliano yote ya kijeshi na Marekani ambayo yaliruhusu nchi hiyo ya Magharibi kuweka wanajeshi wake katika ardhi ya Niger. Msemaji huyo amesema serikali ya Niger kwa kuzingatia matakwa na maslahi ya wananchi na sambamba na kutekeleza majukumu yake imeamua kufuta makubaliano kuhusu kuwepo wanajeshi wa Marekani na wafanyakazi wa kiraia wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo katika ardhi ya Niger. Akisisitiza kuwa uwepo wa jeshi la Marekani ni kinyume cha sheria na unakiuka sheria zote za kikatiba na kidemokrasia. Abdurrahman amesisitiza kwamba makubaliano yaliyofutwa hayakuwa ya haki na kwamba yaliwekwa kwa maslahi ya upande mmoja na Marekani tu mnamo Julai 6, 2012. Ndipo alipoamua kuambia Wamarekani sasa waondoke. Akawaambia Wamarekani sasa basi. Marekani ilikuwa imetuma takribani wanajeshi 1000 nchini Niger kwa kisingizio cha kupambana na makundi ya kigaidi. Mwishoni mwa mwaka jana, yaani 2023, serikali ya Niger pia ilifuta makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa na kuilazimisha nchi hiyo kuondoa vikosi vyake kutoka Niger mnamo Desemba 22. Katika miaka ya hivi karibuni, nchi huru zikiwemo nchi nyingi za Kiafrika zimebadili mtazamo wao wa kisiasa katika uhusiano na ulimwengu wa nje na zinajaribu kupunguza utegemezi wao kwa Marekani na serikali za Magharibi katika maamuzi yao. Viongozi wa baadhi ya nchi za Kiafrika wanajaribu kupunguza kiwango cha uhusiano wao na nchi za Marekani na Magharibi ili kupunguza uingiliaji wa kigeni na mivutano inayoibuliwa na serikali za Magharibi. Serikali za Ulaya zina historia ndefu ya kutawala na kuingilia masuala ya ndani ya nchi za Kiafrika, ambapo mwenendo wa serikali mbalimbali za Marekani katika miaka ya hivi karibuni pia umekuwa na lengo la kuingilia na kupora rasilimali za bara la Afrika. Wamezidi ni tangu zamani. Kwa mujibu wa wataalamu wa uchumi, bara la Afrika lina rasilimali nyingi za chini ya ardhi ambazo ni muhimu sana kwa mashirika ya Magharibi. Afrika ina asilimia 96 ya almasi, ina asilimia 90 ya chrome. Afrika ina asilimia 85 ya platinum na karibu asilimia 30 ya thorium. Usisahau kwamba kuna urani inayopatikana kote duniani. Niger inachangia karibu asilimia 5 ya urani inayouzwa ulimwenguni. Urani ni madini ya mionzi ambayo hudhamini nishati ya nyuklia, ndio maana walikuwa pale. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la TASS. Kulingana na Euratom, wakala wa nyuklia wa Umoja wa Ulaya, Niger ni muuzaji mkubwa wa pili wa urani asilia kwa umoja huo. Yaani Niger anashika namba 2 kwa kuuza madini ya urani barani Ulaya, ambapo hudhamini takribani asilimia 15 ya urani kwa Ufaransa. Ndio kilichokuwa kimewaweka pale. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali za Marekani na Ulaya zimekuwa zikiingilia masuala ya ndani ya nchi za bara hilo, zikiwemo Nigeria, Ivory Coast, Mali, Niger na Somalia kwa lengo la kupora rasilimali muhimu za madini za Afrika, ambapo matokeo yake yamekuwa ni kuiburiwa migogoro ya kisiasa na kibinadamu barani Afrika. Sehemu kubwa ya mivutano ya ndani katika nchi za Kiafrika pia inatokana na siasa kongwe za kikoloni za serikali za Ulaya, Hatua ya serikali ya Niger inaweza kutathminiwa kuwa ni juhudi za kurejesha uhuru wake na kujiepusha kuzitegemea nchi za Magharibi. Na wakati huo huo ni onyo kwa Marekani na Ulaya kwamba bara la Afrika sio tena mtumwa na kibaraka wao kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma. Kuondoka kwa Marekani bila shaka kunafungua milango ya Urusi. Kunafungua milango ya Urusi nchini Niger. Tunajua kwamba serikali ya Niger inapenda sana kushirikiana na Urusi. Serikali za Kiafrika hazina tena hamu ya kuendelea kuzitegemea nchi za Magharibi kutokana na matokeo machungu ya uingiliaji wa Marekani na Magharibi katika masuala ya ndani ya bara la Afrika. Ni uwepo wa China barani Afrika, ni uwepo wa Urusi katika bara hilo la Afrika ndo umekaribishwa na nchi wenyeji katika miaka ya karibuni. Urusi, China barani Afrika zimekaribishwa katika nchi nyingi sana, zinakaribishwa, zinapewa maeneo ya kukaa, ya kuweka wanajeshi wao, zinapewa mikataba ya kushirikiana kijeshi na baadhi ya nchi za Kiafrika. Kwa mfano, kuna Burkina Faso, kuna Niger, kuna Mali na nchi nyinginezo. Huo ni mwanzo tu. Serikali huru katika bara la Afrika zinakaribisha upanuzi wa uhusiano na Moscow na Beijing kutokana na uwezo wa nchi hizi mbili katika sekta ya uchumi. Uchumi wa Urusi unakuwa kwa kasi. Uchumi wa China uko juu. Ndio maana nchi hizi zinakaribishwa barani Afrika. Ndio maana Marekani ametupiwa virago kutoka Niger. Ndio maana Marekani ametupiwa virago na Mfaransa pia. Wote wameambiwa waondoke sasa kutoka kule Niger. Mwisho wa uwepo wa kijeshi wa Marekani nchini Niger unaonesha kuwa serikali za Afrika zimeamua kutafuta njia mbadala na kutozitegemea sana nchi za Magharibi katika kuimarisha usalama na uchumi wa nchi zao. Ni Niger wameamua, wamesema Marekani hatukutaki katika nchi yetu, kama walivyomuondoa Mfaransa. Tetesi za chini chini zinasema kwamba Marekani ilianza kuiwekea masharti Niger. Iliwekea masharti na kuanza kuiuliza, kwa nini wewe unashirikiana na Urusi? Kwa nini wewe unashirikiana na Irani? Kitendo hicho kiliwaudhi watawala wa Niger. Wale ni watawala wa kijeshi. Niger inapitia katika mlango wa mapinduzi. Mapinduzi yalitokea, sasa inatawaliwa na jeshi. Wajeshi wakasema unakosea wewe, sisi hapa ni wajeda, huwezi ukatupangia la kufanya, wakati wewe kuna wenzako wanaoweza kushirikiana na sisi. Sasa tunaomba ufunge virago uondoke, sisi hatupangiwi mtu wa kushirikiana naye. Kama ni Urusi tutashirikiana naye, kama ni Irani tutashirikiana naye, na wewe kwa kuwa unatupangia la kufanya, basi ondoka. Huo ni mwanzo tu. Afrika itashuhudia mengi, dunia itashuhudia mengi, ulimwengu tuliomo utashuhudia mengi katika vita kati ya Marekani na Urusi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.